Basi mtazamaji wangu nanitazama katika television, kipindi kingine nimeingia katika television na leo nataka kufundisha kuhusu mpanzi ama jinsi ambavyo mtu anaweza kuwa na mbegu na isimsaidie. Unaweza kuwa na mbegu ya mahindi na ukuwe na ile mbegu kwa nyumba yako, na ni ukweli uko naye, lakini usipopanda ile mbegu katika mchanga, ile mbegu haiwezi kuzaa na ikaongezeka. Na ndio maana hata kama uko na gunia moja ya mahindi, nilikuwa naona ya kwamba wanachukua ile mahindi wanaenda naye kwa shamba, wanatayarisha shamba. Wakimaliza kutayarisha lile shamba, wanapanda ile mahindi, alafu wanangojea Mungu ananyeshesha mvua. Mvua ikinyesha, sasa hebu angalia katika hii picha iko nyuma ya television yangu, unaona hii ni mahindi. Sasa hii mahindi haiwezi kuwa mahindi kabla haijakufa. Sasa watu wanarudi wanachukua ile mahindi, unaona, alafu kisha wanachukua ile mahindi wanaenda wanaipanda. Wakipanda ile mahindi ikishapandwa, sasa angalia vile shamba linakaa. Hivyo ndivyo shamba linakaa, limejaa mahindi, maana mahindi ilipandwa. Ukipanda gunia moja ya mahindi unavuna gunia zingine 10. Ukipanda gunia mbili unavuna gunia zingine 20. Kwa sababu apandacho mtu ndicho avunacho. Hivyo ndio Biblia inasema ya kwamba kama hukupanda mema hauwezi kuvuna mazuri. Mtu anafuatagwa na yale mambo ambaye alipanda. Mtu ambaye ni mpeanaji, mtu wa kutoa, yale mambo mazuri huanga yanamfuata. Hata angalia magavana wetu, sitaki kuwataja kwa majina. Kuna magavana tunawajua ni watu wa kutoa. Hata kama wako na makosa makosa ile wako naye, yale makosa yanafunikwa na yale mazuri ya kutoa. Sasa umeangalia hii ni mahindi kabla haijapandwa, na hii tena ni mahindi ambaye imepandwa na iko shambani. Sasa angalia hii magunia vile iko mingi. Hii magunia ni kuvuna, sasa amevuna. Na huyu mkulima angalia vile amefurahi. Ni kwa sababu amevuna yale mahindi. Today nataka tufanye kitu ambacho ni very simple mathematic calculation. Kama nabii, Bwana ameniambia niwe na uwezo, maana kuna nabii na kuna manabii. Mimi ni kati ya manabii ambayo wanajulikana katika nchi ya Kenya ama Nairobi. Sasa Roho wa Bwana amenizungumzia like a prophet. Nataka ni prophesy ama nizungumze mema juu ya maisha yako. Unaweza jitoa katika hiyo minyororo ambaye ni ya kazi ya nyumba umefanya miaka na miaka. Saa hii Malawi wamechagua president ambaye ni opposition leader, ambaye ni bishop wa kanisa, ambaye atakuwa rais. Na kwao hakuna rais, kwao hakujawahi kuwa na rais mwingine, wala kwao hakuna familia ya watu ambaye wana pesa. Lakini kwa sababu ya kuvunja madhabahu ambaye yamekuwa akimwandama, saa hii ni rais. Unaweza kuwa kuna altar zinakufuata, zile altar zinaongea kinyume na wewe. Pengine ni madhabahu ambayo inasema utawahi oa. Sasa ukipata msichana mnakosana, unapata mwingine mnakosana. Pengine ni madhabahu ambayo inasema ya kwamba wewe utaishi kazi ya hoteli ya 300. Wewe utaishi kazi ya kulima kwa watu, kulima kwa shamba za watu. Wewe utaishi kazi ya hand to mouth. Unashika pesa ni ya kukula peke yake, lakini benki haina kitu. Au unasikia watu wamesemekana watoe fine ya 1 billion kwa sababu Kenya kuna pesa mingi sana. Usiseme Kenya hakuna pesa, maana nasikia watu wakisema kwamba eti watu wanakosa mpaka chakula. Ndio, kuna watu wanakosa chakula, lakini kuna watu wako na chakula mpaka wanamwaga. Sasa usiwe katikati ya wale wanakosa, kuwa katikati ya wale wanapata. Leo nataka nifanye ibada na mtu ambaye magonjwa yamemfinyilia, mtu ambaye anajua umaskini umemfinyilia, mtu ambaye anajua amejaribu kuolewa imeshindikana, mtu ambaye anajua hawaelewani na bwana yake. Today I want you to do like this, like man of God. Bwana ameniambia uchukue sadaka ya shilingi 300, 300 only. 3, tatu ni namba ya mbinguni, utatu wa Roho Mtakatifu. Oh my God. Hii ni kiomba Bwana akanizungumzia, waambie wale wanaokutazama wakiwa katika nyumba zao, Wachukue sadaka ya 300 watoe kama offering, na hii itakuwa kama mbegu ambayo watakuwa wamepanda. Kama huyu, unaona huyu, hii ni mbegu ameshika kwa mkono. Sasa hii ni shamba, angalia vile amevuna mavuno mengi. Ninakuhakikishia kama vile unaona hilo shamba limejaa mavuno, utavuna, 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 utacheka kwa furaha baada ya kufanya vile nakwambia. Wewe unayenitazama katika television, wewe unanitazama, chukua 300 peke yake uitoe like a seed. Na hii ninaambia wale watu Mungu ameniweka niwe kiongozi wao, Mungu ameniweka niwe nabii wao, Mungu ameniweka niwe kuhani wao. Nimewaambia kwamba kuna mwingine ambaye hata akisikia nikiongea atabadilisha station. Kuna mwingine atasema wachana na Kanyari, ni mwizi, ni mkora. Siongei kwa ajili ya hao ambayo wanapinga injili yangu, naongea kwa wale ambayo wanapokea injili yangu. Kila mtu amewekewa mhubiri wake. Mimi naweza kuwa si mhubiri ya kila mahali ambapo televisheni yangu inafika. Watu wa Nyamira niko na wengine ambao mimi ndio kiongozi wao, spiritual father, na watanisikia. Maana kila kondoo inasikia sauti ya mchungaji wake. Kwa hivyo kuna watu sijapewa authority ya kuwaongelesha ama wanisikie, lakini kuna watu wanasikiaga nikiongea, wanasikia kama wanatoka na wasimu. Maana wanasikia furaha, wanasikia amani, na ninaponya vidonda zao. Sasa wewe ambaye Mungu amenituma kwa ajili yako, spirit ya Mungu iliongesha jana nikiwa usiku, nikiwa nimelala, maana nililala jana kwa mlima. Mungu akaniambia waambie watu wachukue sadaka ya shilingi 300 waitoe kama seed, kama vile unaona hapa, waitoe kama mbegu. Natumia neno mbegu. Na ukitoa ile 300 itaingia kwa shamba. Sasa unaona hiyo ni shamba. Ikiingia kwa hilo shamba, basi itatoa mahindi kiasi, na utafurahi. Biblia inasema kwamba walienda kutoa wakiwa na machozi ya huzuni, lakini walivuna kwa machozi ya furaha. In the spirit I'm sensing mbingu inafunguka. Mbingu inafunguka mpendwa. Mbingu ya baraka, mbingu ya kuolewa, mbingu ya kuoa, mbingu ya kununua magari na kuendesha magari mazuri, mbingu ya watoto wetu hata wao wakule vizuri inafunguka. Makoka satarababa. Mbingu inafunguka. Mungu ananizungumzia. Hatutalia tena, maana tuko pande ya Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba fedha na dhahabu ni pesa zake. Wacha nisome hiyo neno. Oh, shakara baba. Katika kitabu cha Hagai 2, Hagai 2:8. Hagai 2:8 inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana Mwenyezi Mungu. Mungu anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali ya baba yetu ambaye ni Mungu. Kwa nini tuteseke na tunamjua Mungu na pesa ni zake, dhahabu ni zake? Tukijiunganisha na yeye kupitia hii sadaka, nimesema mtume ya 300, atatuonesha mahali dhahabu ziko, atatuonesha mahali utajiri uko, maana hii dunia ni ya Mungu na Mungu anajua akiumba hii dunia ni wapi aliweka dhahabu, anajua ni wapi aliweka kazi yako nzuri, anajua ni wapi aliweka ndoa yako nzuri, anajua ni wapi aliweka afya yako nzuri, rekakosata, anajua ni wapi aliweka gari yako, anajua ni wapi aliweka ubavu wako ambao ni bibi yako, anajua ni wapi aliweka masomo ya mtoto wako. Chukua hiyo sadaka ya 300 uitume ikiwa kama mbegu. Mbegu, alafu kisha utavuna namna hii. Biblia inasema ya kwamba kwa nyama na damu haiwezekani, lakini kwa imani inawezekana. Najua kuna mtu atakwambia mambo mengi, utabarikiwa ikiwa umetoka wapi. Mpendwa msikilizaji wangu, baraka za mtu zinatokaga in the spirit. Kuna mtu utaona amesoma sana lakini hana mbele wala nyuma. Kuna mwingine utaona ni mwerevu sana lakini hana mbele wala nyuma. Kuna mwingine utaona msichana mrembo sana lakini hajaolewa. Kuna mwingine utaona amesoma lakini hana kazi, kwa sababu Ya mtu ikiongea mema, basi hata kama ni mwenda wazimu, baraka tu zitafuatana na yeye. Nimeona Wamasai wawili walikuwa wanalima shamba yao. Wamasai, ilikuwa inaonyeshwa kwa gazeti. Wamasai walikuwa wanalima shamba, wakiwa wanalima na ni Wamasai ambao ni wamashuka huko ndani, wakaona mawe mbili na meremeta, kumbe ni Tanzanites. Wakaona mawe mbili aina ya Tanzanite, wakasema hii ina meremeta, wacha tuweke kwa nyumba. Wakaeka kwa nyumba. Walipoenda kuulizia ni gani, wakaambiwa wauze. Waliuza more than 400 million. Imagine watu wako na shamba wanalima wenyewe, maana wameshindwa kuandika wafanyikazi wa kulima. Oh, maana Mungu hangekubali wafanyikazi waje walime kwa hiyo shamba, maana baraka ilikuwa ya wenye shamba, haikuwa ya wafanyikazi. Shekara baba. Wakatoa Tanzanite mbili ambaye moja ni worth 300 million. Mungu atatuma kunguru ya aina yoyote. Ninajua kuna mtu ananisikiza pale aamini. Mwingine anasema lazima ufanye ndio kuwe vile kutakuwa, lakini nisikize kwa makini. Mungu atatuma kunguru kama vile alituma kunguru amulishe Elijah. Elijah alikuwa anakaa msituni mahali ambapo hakuna maji na hakuna chakula, lakini mfalme akichomewa nyama, akichomewa kuku, kunguru ilikuwa inachukua na miguu ya nyuma ile kuku namna hii, inaenda mpaka kwa Elijah, inaangusha hapo. Elijah anakula nyama na anakunywa maziwa ambaye hajui imetoka wapi. Biblia inasema ya kwamba Mungu, wale watu ambao Mungu anawapenda huanga anawatetea hata wakiwa wamelala. Holo shakala babo shalala babo korianta. Mungu akikupenda, oh, my God. Roho wa Bwana ananiambia Mungu akikupenda atakutetea kwa hiyo kesi, atakutetea kwa hiyo ndoa, atakutetea kwa hiyo boma, hata ukiwa umelala, hata ukiwa usingizi. Anasema ninawatetea walio wangu hata wakiwa usingizi. Waizi wanakuja wanasahau walikuwa wameambiwa jina gani, wanasahau walikuwa wameambiwa nyumba namba fulani ama rangi gani. Chukua sadaka ya 300, tuma kwa hii namba saa hizi. Tunavunja madhabahu, madhabahu ya umaskini. Alafu kisha baada ya kutuma hiyo sadaka ya 300, chukua maji kama vile unaona maji hapo. Inaweza kuwa hii ni maji mingi. Chukua ile maji uko naye, hata kama ni kwa glasi kama hii. Chukua maji kama vile unaona katika television hii. Chukua maji. Baada ya kuchukua maji, umeshatuma sadaka, oga kwa hiyo maji mikono yako mara 7. Mara moja vile unaona hapo wanaoga, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7. Ukishatuma sadaka ya 300 kwa hii television, wakati unaoga unasema damu ya Yesu mara moja. Uhesabu damu ya Yesu hiyo mara 7. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, mpaka ifike mara 7. Na Roho wa Mungu ananiambia baraka zitafuatana na wewe. Hata kama uko mgonjwa, ule ugonjwa utaondoka. Fanya hivyo na naamini utabarikiwa. Katika kitabu cha Mika 6, Mika 5 mstari wake wa 12. Mika 5 mstari wa 12 inasema ya kwamba nitaangamiza uchawi wenyu na hamtapiga ramli tena. Kwa nini Biblia inaongea kuhusu witchcraft? Kwa nini Biblia inaongea kuhusu uchawi? Maana witches and wizards are there. Wachawi wako na hawatawaisha. Baba ya Ibrahimu alikuwa mchawi, alikuwa anaitwa Tera na alikuwa mtu wa kuabudu sanamu. Lakini kijana wake hakukosa kubarikiwa, maana baba yake alikuwa mchawi. Maana huyu kijana alifuata maagizo ya Mungu. Si lazima uwe maskini maana kwenyu ni maskini.
Si lazima ufilisike maana kwenyu mmefilisika. No. I want you to understand ya kwamba kwenyu unaweza kuwa kumetoka katika familia maskini ambaye haina uwezo. Lakini hata kama umetoka katika familia maskini, si probability ama sio lazima wewe uwe maskini kwa sababu kwenyu ni maskini. You can break that spirit. Angalia rais wa Malawi. Rais president wa Malawi hajatoka katika familia tajiri, lakini leo hii ni rais wa Malawi. Watu wangapi tuliwajua walikuwa hawana kitu na leo hii wako na kitu? Leo nataka kuongea na watu kupitia ujumbe. Nataka kuongea na watu kupitia SMS. Nataka nisome message za watu ambao wananitumia, kwa sababu nataka unitumie message ya shida ulio naye na utabarikiwa katika jina la Yesu. Anasema na pastor, ninaitwa Marian kutoka Eldoret. Asante. Aye, nawapata nikiwa pande ya Gachie, naomba uniombee, miguu yangu inanisumbua. Asante. Barikiwa sana. Ni Otieno kutoka Kisumu, naomba uniombee, niko na shida ya kazi. Nitumie message fupi ya ile shida ambaye inakufuata. Na leo ningependa kuambia watu kuna message ambaye nitakuandikia. I will write for you a message. Bwana ameniongoza niandikie watu 200 message. Na ukipata message yangu jua umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kuna kitu inaitwa connection. Naomba unisikie. Mary Magdalene, Mary yule alizaa Yesu. Yule mama alizaa Yesu anaitwa Mary. Walipokutana na Elizabeth ambaye alimzaa Yohana, wakati walikutana wote walikuwa na mimba. Na wakati walikutana huyu mtoto alianza kurukaruka kwa tumbo, Yohana akaanza kurukaruka kwa tumbo na Yesu akaanza kurukaruka kwa tumbo. Mpaka wakaambiana, vile tumekutana mtoto wangu ameanza kurukaruka kwa furaha na wako amerukaruka kwa furaha. Unajua mama mjamzito hata mtoto akijigeuza kwa tumbo anajuaga. Hata mtoto akisalimia baba yake anakuambia umesalimiwa na mtoto akiwa kwa tumbo. Saa zingine unacheka unasema acha inaweza kuwaje, lakini kweli amekusalimia high five. Sasa Elizabeth wakati walikutana na Mary, watoto walirukaruka. Maana hawa wawili walikuwa na connection, Yesu na Yohana, maana Yohana ndiye alibatiza Yesu. They had connection. Mimi nikiwa na ushirika na wewe, nikiwa na connection na wewe, mimi kama prophet leo lazima utabarikiwa, baraka zangu zitakuwa baraka zako. Lakini usilazimisha watu wale ambaye wanatazama kwa TV wote wanipende, kwa sababu that's normal. Kuna wengine sina ushirika na wao, kwa hivyo hakuna vile ambavyo nitakuwa na baraka zao. Lakini kuna wengine ambao hata saa hii hawatakufa na kansa kwa sababu yangu, maana nikisema tu amepona watakuwa wamepona. Kuna wengine wamefuatwa na laana, na nikisema laana ziishe zitaisha immediately, kwa sababu tayari mimi niko na baraka zao. So leo nataka tuwe na ushirika na wewe katika kutuma hiyo sadaka ya 300 ambaye unaituma. Tuma ikiwa 300 na usitume ya kutoa wala ya kuongeza ama ya kupunguza. Tuma ikiwa 300 tu, 302. Utume kwa namba hii ya M-Pesa. Alafu hii namba ingine hapa iko hapa chini ni namba ya kunipigia simu. Unaweza nipigia simu, nitachukua simu yako, siwezi kosa kuchukua simu yako. Ni namba ya kama sasa kuna mmoja ameniandikia message hapa ananiambia, Pastor, naitwa Nicholas Otieno, niombee niko na shida ya high blood pressure. Asante. Aya, Julius kutoka Kisumu ameniambia niombee niko na shida ya nose bleeding. Nitakuombea, nimepata hiyo message. Ochieng kutoka pande ya Kiambu, niombee niko na shida ya kukimbia damu, hiyo ni high blood pressure, nitakuombea pia. Shiro kutoka pande ya Elda Marafina ananiambia pastor niombee. Brian niombee. Ni watu wengi, andika message, jua nitakuandikia message. Nitakuandikia message nikupe unabii. Najua unataka unabii. Wangapi wanataka kutabiriwa hapo? Wala mnataka kutabiriwa, niandikie message. Nataka nitabirie hali yako. Nitakuandikia message mimi mwenyewe nikutabirie, na nitakwambia vile Mungu anasema. Nitakwambia vile Mungu anasema kuhusu maisha yako. Lakini kwa sasa tupande mbegu. Tupande mbegu zetu katika udongo ulio na rutuba, na katika kupanda mbegu zetu tutavuna na tutakuwa na mahindi mengi.
Hata shida zikitokea, Bwana atasimama na sisi. Tutakuwa na mavuno mengi. Biblia inasema katika kitabu cha Mika 5 mstari wa 12, nitaangamiza uchawi wenyu, hamtapiga ramli tena. Nitaangamiza uchawi wenyu. Kuna mtu alichukua nywele zako za kichwa, mwingine amekutupia panya kwa nyumba yako, mwingine akakata nguo yako akapeleka kwa mganga, mwingine ukasalimia mtu, kumbe umemsalimia mtu na madawa akaiba utajiri wako. Unapata ulikuwa juu, sasa umeisha, hauna kitu. Maana wachawi wapo, na kazi ya wachawi ni kuharibu kile kizuri kiko ndani yako. Wewe unaona watu tu mnatembea na wao kwa barabara, wewe unaona ma neighbors, majirani, na hao majirani wengine ni wachawi. Wengine unaamka asubuhi unakuta kinyesi ya mtu mzima, mtu amejisaidia kwa mlango yako, maana aliambiwa afanye hivyo akutupie roho ya aibu. Wengine mnatupiwa mpaka mwewe, unapata uko katika boma unaona mwewe inakuja. Wengine mnatupiwa mpaka konokono ambazo haziishi. Wengine mnatupiwa mpaka ile zile zinaitwa tick, sijui tick zinaitwaje? Tick zile zinaumaga ng'ombe, zinakuwaga na damu nyingi, zinaitwa kupe. Mnatupua, unakuta nyumba yako yote imejaa kupe, kupe, kupe. Hebu imagine kupe inakuwa kwa ng'ombe, lakini unapata kupe zimejaa katika nyumba, kupe, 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 maroho ya kupe, kupe. What is that? Wengine lizard. Unapata nyumba yako inatembea lizard, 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 lizard kila mahali. Unapata lizard. Hiyo ni uchawi. Wewe unaweza kuwa hujui, lakini hiyo ni uchawi imetupwa. Wengine panya, wengine mende, wengine snail, wengine bat. Hizo wanatumia, wachawi wanatumia hizo vitu sana ili kutuma, ili waweze kuweka anga. Nipigieni simu wale watu ambaye mko na hizo vitu, mpaka lizard, mpaka kupe katika boma. Unapata mpaka chawa inaingia katika nguo. Hata mkipiga dawa, hata unaogopa kukaribisha rafiki aje kwako, maana ya kunguni. Kunguni hata mnapiga dawa, lakini mtu aikalia pillowcase kwako anatoka na kunguni kilo 2. Hizo kunguni zimetoka wapi? Maana ni mauchawi na mapepo imetumwa kama kunguni. Watu wanalipaka mpaka watu wa saloon. Unaenda kufanywa saloon, unaenda kutengenezwa nywele, wanalipa watu wa saloon, wanawaambia kwamba nywele ya huyo mtu mnipatie. Wewe unaenda kukatwa nywele zako na hujui, kumbe nywele zako zinaangaliwa mahali zinaanguka. Ukishatoka zinawekwa kwenye karatasi, mtu anaenda anapewa elfu yake 10. Wewe una kichwa yako inauma kila siku. Unaumwa na kichwa, kumbe walichukua nywele zako. Zingine wanachukua mpaka suruali za ndani. Suruali ngapi zimepotea kwa nyumba yako? Kuna ile ya pink hauioni, ile ya yellow huioni, ile ya blue huioni. Alafu kidogo kidogo unamaliza wiki mbili unasema yeye, ni kama nilikuwa nimesahau hapa. Nilikuwa nimeisahau hapa. Si kuisahau, ni mganga ameirejesha kwa madawa. Imetumiwa mwewe, inaitwa jini mwewe, pepo mwewe. Mwewe anaambiwa rudisha hii suruali ya ndani. Suruali inarudishwa, unarudi unavaa. Ukivaa maisha yako inaharibika ya ndoa. Mzee anatoroka, hautamuona tena. Chukua 300 bila kuongea, weka kwa hii namba. Hey! Oh my God. Ninaona tukivunja umaskini. Na nilikwambia ile maji ya karai, kama umemaliza kuoga mikono yako, hiyo maji imebaki, mwaga mwaga kwa nyumba yako huko. Ingine mwaga uosha naye nyumba, ingine mwaga huko unaonaga lizard na mende, huko unaona hizo malizard na mamende. Hii ni revelation. Nitakaporudi baadaye nitakufundisha kuhusu dream interpretation. Maana kuna wengine mnaota mkuwa na kinyasa ya shule. Ni maroho ya kukurudisha nyuma. Unaona ukiwa ile primary ulikuwa na unaona ukiwa na wale wasichana ulikuwa na wao. Ni pepo ya kukurudisha nyuma kimaisha ama kimaendeleo. Unaota ukiwa na school uniform, nitakuonesha hiyo. Chukua 300, tuma ikiwa kama offering. Makota. Bwana ananiambia niongee na wasichana wa nyumba, house girl 12. Nasikia Mungu ananiambia hivyo. Niongee na house boy na ma house girl kadhaa. Au kwanza ma house girl unanisikiza na ma house boy. Tumeni hiyo sadaka alafu nipigieni saa hii, niko na ujumbe wenu. Nataka kuongea na government officials, wakubwa wa serikali. Maana mimi ni kuhani wako, I'm your prophet. Wewe ni jaji wangu, wewe ni wakili wangu, wewe ni daktari wangu, lakini mimi ni nabii wako. Kila mtu ana ofisi yake.
Chukua hiyo sadaka ya 300 tume na utabarikiwa na Bwana. Sasa nataka kuomba na wewe. I want to pray for you. Na nataka kukubarikisha na niseme uinuliwe. Weka mikono yako katika television. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea msikilizaji wangu ambaye laana zilikuwa zinamuandama lakini sasa zinaondoka. Wabariki, waonekanie na uwapiganie na uwatetee. Na ni katika jina la Yesu nasema amen. Wale wanazidi kutuma hii sadaka ya 300, I will talk to you. Nitaongea na wewe, nitakutabiria. Kwa hivyo ukishatuma hii sadaka ya 300, ngojea simu yangu. Ngojea simu yangu. Ukituma sadaka ya 300, ngojea simu yangu. Pia wale wametuma message za shida zao, ngojea message yangu ingine ya kukuambia vile utakavyofanya ndio utoke kwa hiyo shida. Barikiwa na Bwana na uwe na wakati mwema. Amen. God bless you.